I know he's faster than me, but he's older than me. I can beat him easy like a baby boy, trust me. But he can handle my punch though.
Baby, unataka sasa ni professional, but I'm not. Listen, I know you're stronger than him. Literally, you're stronger than him. But we're talking about boxing.
Do you think I've never ever boxed before?
Have you ever boxed before?
Of course I did.
When? Where?
I mean, I decided to quit boxing. I don't want to box, but my mom told me that not to touch in anyone's body because I'm a dangerous.
Baby, Are we on a serious note right now?
I can beat him ASAP. I am. But the nigga trying to disrespect me, so I can beat him as a baby boy. Trust me. Oh, shit, damn.
Hii ni message ya Hassan Mwakinyo kwenda kwa Harmonize, anamwambia kwamba albadiri ya Wasafi inakutafuna kenge wewe. Akaweka emoji za kucheka, hela za mziki zimekushinda sasa ukaona utafute kiki kwenye top na gwiji la taifa. We kwangu ni kama yule mpaka piko wa Njombe. Alafu Harmonize akamwambia we ni mchumba tu kama wachumba wengine, isingekuwa Ramadhani ningekuchum mwa. Hizi ni tambo za Mwakinyo Hassan pamoja na Harmonize. Nadhani hapa wanatengeneza tension, huenda wamekwisha kubaliana kuingia ulingoni. Kwa siku ya jana, as you know, niliwaambia kwamba Harmonize ametangaza rasmi kwamba anataka kupambana au kuingia ulingoni kupigana na professional boxer yoyote ambaye unamfahamu. So right now wameingia vitani kwenye vita ya maneno na Mwakinyo. Nadhani kama wakikubaliana vizuri basi watakutana ulingoni kupambana. Alafu kuna hii nyingine, Harmonize akamwambia kila nikikuangalia unavyorusha panchi zako nasemaga ngumi la mpenzi aliumi. Alafu Hassan Mwakinyo akamwambia, akaandika hizi jumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, akasema kwamba albadiri ya Wasafi imetafuna maisha ya mtu vibaya sana. Kijana wa Kimakonde ameamua sasa kutafuta ugali wake kwa kutumia nguvu rasmi. Mtu kuna kitu kujifanya unamiliki dem makalio kama mfuko wa gita. Aisee, hapa wamekutana waongeaji kweli kweli. Alafu kuna nyingine akasema kwamba kama unataka ifike mahali ngumi zifungiwe na nichukiwe na Tanzania nzima, jichanganye chimadogo. Chimanogo. Mwakinyo anaongea kweli kweli, kwenye upande wa mdomo yuko vizuri na ulingoni pia yuko vizuri. So hizi ni tambo za Harmonize pamoja na Hassan Mwakinyo. Huenda tayari kuna dalili za kukubaliana kuingia ulingoni, na hapa ndo kawaida ya ngumi. Ngumi ni maneno, ni mchezo ambao unahusisha ngumi kweli na maneno kabla ya pambano, ile kujinadi. So hapa right now kila mmoja anajinadi. Harmonize anadai kwamba atamfumua hovyo hovyo Hassan Mwakinyo, huku Mwakinyo pia akidai atamfumua hovyo hovyo Harmonize. Maoni yako ni yapi kuhusiana na pambano hili? Unahisi wakiingia ulingoni nani atafumuliwa hapa? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comments.